Wizara ya mambo ya ndani nchini humo imeeleza ipo katika mkakati wa kurekebisha hali ya wahamiaji kwa kile kinachotafutwa na waajiri wa Libya, huku ikisema wengine watafukuzwa katika taifa hilo. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Abdul Hamid Dbeibah ameeleza kampeni kubwa ya kitaifa itaanzishwa kwa usaidizi wa nchi kadhaa marafiki ili kukabiliana na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, Dbeibah amesema kunahitajika nguvu zaidi kwa nchi nyingine na Umoja wa Mataifa ili kukabiliana na suala hilo la wahamiaji.
وتحترم السيادة الوطنية، كما أنها دعوة صريحة إلى شركائنا الإقليميين والدوليين بناء مقاربة جديدة تتجاوز الحلول المؤقتة وتقوم على الشراكة وتقاسم المسؤولية والاحترام المتبادل.
Mpango huu unaheshimu mamlaka ya kitaifa na ni wito wa wazi kwa washirika wetu wa kikanda na kimataifa kuunda mbinu mpya ambayo inapita zaidi ya masuluhisho ya muda na msingi wake ni ushirikiano, uwajibikaji wa pamoja na kuheshimiana.
وندرك جيدا أن ملف الهجرة لا يمكن معالجته بمعزل عن الوضع الأمني الهشم في ليبيا.
Tunafahamu kikamilifu kwamba suala la uhamiaji haliwezi kushughulikiwa bila kujali hali ya usalama nchini Libya.
تطرح حكومة الوحدة الوطنية رؤية متكاملة لمعالجة هذا الملف من زواياه الثلاثة، الإنسانية والأمنية، إلى نموذج للتعاون الدولي المسؤول.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa inapendekeza maono ya kina kushughulikia suala hili kutoka pande tatu: kibinadamu, usalama na kiutawala.
Mazungumzo ya Dbeibah yamewajumuisha kamishna wa masuala ya ndani na uhamiaji wa Umoja wa Ulaya Magna Brana, ambao waliungana na mawaziri wa mambo ya ndani wa Italia na Malta Matteo Piantedosi na Brown Callamard na waziri wa uhamiaji wa Ugiriki Thanos Plevris. Waziri wa mambo ya ndani wa Libya Imad Trabelsi amesema nchi yao inawahifadhi kati ya wahamiaji milioni 3 hadi 4 walioingia katika nchi hiyo ya Afrika Kaskazini kinyume cha sheria na ambao kwa sasa wanahimizwa kuondoka. Libya imekuwa na machafuko tangu mwaka 2011 kupinduliwa na kuuawa kwa mtawala wa muda mrefu Muammar Gaddafi katika uasi ulioungwa mkono na jumuiya ya kujihami NATO. Wahamiaji wanaozuiliwa na mamlaka za Libya kabla ya kufika pwani Italia, takriban kilomita 300 wanarejeshwa Libya kwa nguvu na kuwekwa kizuizini chini ya hali mbaya ambayo mara kwa mara inalaaniwa na Umoja wa Mataifa. Utayari wa Umoja wa Ulaya kusaidia mamlaka katika ukandamizaji wao dhidi ya uhamiaji usio wa kawaida umekosolewa vikali na makundi ya haki za binadamu. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limesema ushirikiano wa Umoja wa Ulaya wa wahamiaji uliofilisika kimaadili na mamlaka za Libya ni sawa na kushiriki katika ukiukwaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, shirika hilo limesema Umoja wa Ulaya na nchi wanachama wake wanapaswa kutathmini upya uungaji mkono kwa mamlaka za Libya. Rajabu Msangi, UFM.